Mchungaji Yanga, habari zako?
Naam baba. Salama ndugu yangu.
Kwema?
Safi kabisa.
Siku mbili tatu hivi
Salama baba. Mungu anasaidia.
tumeonana tena, tumeonana tena.
Tumeonana tena mdogo. Ndio.
Kikubwa ni kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby siku ya Jumamosi tarehe 8. Yanga anamkaribisha Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe kama shabiki wa Yanga wa muda mrefu unautazamaje mchezo huu, kwa sababu umeshuhudia dabi nyingi huko miaka ya nyuma, na hii ni dabi ya tofauti sana, kwa sababu inaenda kuamua nani aendelee kukaa kileleni katika msimamo wa ligi kuu. Unautazamaje mchezo?
Mchezo nautazama mgumu kama dabi, lakini pia mchezo huu ni wa kipekee kama ulivyosema, kwa sababu mchezo huu mtu akifungwa mara tano ni ile dabi hasa itakuwa kama imepotea. Lakini hiyo sisi hatutaangalia, tutamfunga kwa sababu sisi tunachotafuta sio huruma. Sisi tunachotafuta ni kumfunga ili tuongoze. Hiyo rekodi itakuja baada ya kuwa tumeshinda. Yeye ajipange kivyake ili aweze kushinda. Sisi tutashinda bila kujua nyuma tumemshinda mara ngapi. Ndio.
Utashinda bila kujua nyuma mmemshinda mara ngapi?
Tumemshinda mara.
Kikosi chako kinakupa jeuri ya kusema kwamba utashinda?
Kikosi cha Yanga nafikiri kila mtu anakijua kwa sababu mpira unachezwa hapa hapa Tanzania. Kikosi cha Yanga kinaeleweka. Hata we mwenyewe mtangazaji nikikwambia upange kikosi cha Yanga umsaidie kocha wa Yanga ambaye yupo sasa hivi, unaweza ukapanga na kocha akakipitisha bila hata kumtoa mtu mmoja uliyempanga. Sasa wewe kama tu mtangazaji ambaye sikuelewi mapenzi yako, unaweza ukapanga timu na kocha akaikubali. Huyo kocha mwenyewe inakuwaje? Kwa hiyo kocha anaangalia tu ni nani yuko fiti leo acheze, au programu zake zinaenda zinasema anze na nani na amalize na nani. Lakini kusema ubora wa wachezaji wa Yanga umeshajieleza toka ligi inaanza na mpaka inaendelea. Kushindwa kimataifa ni mambo ya mpira tu yanavyotokea, wala sio kusema kwamba labda wachezaji wabovu walizidiwa sana. Hapana,
Wachezaji hawakuzidiwa sana wala sio mbovu.
hawakuzidiwa sana, ni furuku tu ya mpira kwamba kuna kipindi mambo yanaweza akakubali, wakati mwingine yakakata, kwa sababu pointi 8 zile zile ndo tulizomaliza nazo mwaka jana, hatukupunguza wala hatukuzidisha. Kwa hiyo ina maana ile scenario ya mwaka huu imegoma, na mwaka jana ilikuwa ngumu kuliko ya mwaka huu. Mwaka jana ilikuwa tunatafuta goli 4 kwa Belouizdad ambao ni giant wa Afrika, lakini hii tumeshindwa kupata goli moja hapa hapa kwetu. Kwa hiyo ndo mpira ulivyo. Mpira bwana, huwa tunacholipa kwenda kuangalia mpira ni yale ambayo hatuyatarajii. Yeah.
Watani wako wanasema kwamba mmewafunga mara 4 mfululizo na huu mwiko anaenda kuvunja tarehe 8. Hawatakubali kufungwa tena tarehe 8 mara ya 5 mfululizo.
We wamekuambia wewe au umesikia wanaongea?
Nimesikia una.
Sasa kama ungepata bahati ya kuwauliza kwamba ile ya kwanza waliingia wanajua wanaenda kufungwa, ile ya pili walisema si tunaenda kufungwa, ile ya tatu pia waliingia wakijua tunaenda kufungwa. Kwa hiyo zote wanazoingia wanajiingia wamepanga, wanaingia wamejikamilisha kwa kila namna wao wanavyojua, lakini mambo yanaenda kukataa ndani ya uwanja kutokana na quality ya players ambao ama Yanga wako nao au wao wako nao. Kwa ufupi, mpira wa dabi wa nyuma ndio ulikuwa unatumika sana mambo ya ushirikina na nini, lakini wa sasa hivi ushirikina upo, lakini sana ni quality ya wachezaji.
Sana ni quality ya wachezaji.
Sana ni quality ya wachezaji. Wewe angalia tu kufungwa mara 4 mfululizo si inatokea bahati kwa Yanga. Ni uwekezaji na wachezaji waliopo. Hata nyinyi wenyewe ukisikia fulani kagoma kuongeza mkataba Yanga, wanasema huyu anakuja Simba, huyo kama ni mbovu kwa nini mng'ang'anie kuja kwenu, au kwa nini mfurahi kuja kwenu? Kwa hiyo hata wachezaji walioko Yanga wanajua ni wachezaji wazuri, lakini kwa sababu hawako wao wanawaponda kiaina.
Kuna kauli ambayo imezoeleka muda mrefu, wanasema kwamba dabi haina mwenyewe, kwamba dabi huwa ni mchezo wa tofauti. Kwako wewe hii kauli unaichukuliaje?
Dabi nimeangalia dabi nyingi sana. Kweli dabi haina mwenyewe. Na mara nyingi kulikuwa kuna usemi wanasema Simba mbovu inaifunga Yanga nzuri na Yanga mbovu inaifunga Simba nzuri. Lakini kipindi hicho tulikuwa tunazunguka humu humu tu. Umemchukua Adolphus Mrema kutoka Mtwara, umemchukua Duncan Butinini kutoka Morogoro, ndio unawasajili. Lakini sasa hivi unasajili watu kutoka mataifa mengine ambao hawajui rekodi zenu za hapa zikoje. Je, amekuja kutafuta ugali wake, kutafuta hela yake na kutafuta kipaji chake ili aweze kuonwa na mataifa mengine makubwa zaidi aondoke.
Kwa hiyo hiyo scenario ya kwamba Simba mbovu inaifunga Yanga nzuri, huyu hatakubali ili kuwaridhisha nyinyi mlivyozoea.
Hatakubali?
Hatakubali ili kuwaridhisha nyinyi mlivyozoea kwamba Simba mbovu inaifunga Yanga nzuri.
Kwa hiyo ile scenario ya kwamba sasa hivi dabi haina mwenyewe inaondoka kwa sababu ya uzoefu na wachezaji wa kigeni wanaoingia ndio wanaenda kuiondoa hiyo dhana ya kwamba dabi haina mwenyewe. Ni sasa hivi tunabaki kwenye quality.
Hivi niambie, mtu kama Aziz Ki amepata nafasi ya kufunga, hatafunga kwa sababu dabi hawa tumewafunga mara 5.
Atafunga.
Na Msonda. Sasa hiyo ni type ya wachezaji ambao wako mbele pale Yanga, muda wote wanataka goli.
Muda wote?
Wanataka goli. Wao wamewafunga mara ngapi hawajui, wao wanajua mechi wanaocheza kwa siku ile. Ili iweze kumtoa hapo ilipo impeleke. Akikosa goli la wazi kuna watu ambao wanamfuatilia, wataona kumbe mtu mwenyewe anabahatisha tu. Kwa hiyo kukosa goli la wazi ili labda kuweka balance ya Simba na Yanga kwamba oh, watu siwafunge tutakuwa tumewadhalilisha, anajikosesha kwa sababu kuna mawakala wanazifuatilia hizi timu sana.
Mgopi Mkwala kafunga 3 mechi ya Coast.
Sasa kamfunga nani? Yaani wewe kwa mtu ambaye yani aliyekuwa anaangalia ile mechi unaweza ukafikiri ni Simba wanafanya mazoezi, sio? Huku nyeupe, huku nyekundu. Yaani hata goli likifungwa mpaka uangalie Coast kumbe ndo kafunga. Huwezi kujua moja kwa moja kama nani kafunga kwa sababu jezi ni zile zile. Na Coast na Yanga, kwa taarifa yako, ni watu ambao walikuwa marafiki sana, isipokuwa Simba waliwasaliti Coast.
Coast na Yanga walikuwa ni marafiki.
Coast na Simba
Coast na Simba walikuwa ni
walikuwa marafiki sana, ila Coast walisalitiwa na Simba.
Kivipi?
Hiyo sasa ni maelezo marefu ambayo labda utanitafuta niwaeleze wana Simba wengine ili waweze kujua waliwasaliti vipi wenzao. Kwa ufupi ni kwamba Coast walikuja kuomba kucheza mechi na Simba. Simba wakakataa, wakaenda Yanga, Yanga wakakubali, lakini kwa sharti la kuvaa katika jezi zile rangi moja katika rangi zao Yanga, na Coast walikubali. Kwa hiyo ndo pale walipoona ule undugu na Simba ulilegalega kuanzia miaka hiyo.
Sasa hiyo nitakutafuta Yesu ili tuelezee kwa urefu. Kwa mwishoni, kwa kuelekea mwishoni, unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea katika dabi?
Mashabiki wa Yanga ninachowaambia kwamba hii ni dabi, tusiende na 100% ya kwamba sisi tuko wazuri, tutaenda kuwafunga Simba. Tukienda na hiyo mentality tutakuwa tumepotea. Tuende tunacheza na timu ambayo sisi inatuzidi viwango. Tuende kucheza na timu ambayo tunaiona yenyewe ndio inaongoza ligi, sio sisi. Kwa hiyo tukienda hivyo, tukienda na nguvu zote na imani tutapata ushindi. Lakini tukienda tumewadharau eti kwa sababu tumewafunga mara 5, ile mechi haiongezi lolote katika ule ushindi wa mara 4 kuwafunga mara 4. Haiongezi lolote kwetu na wala haipunguzi chochote kwao. Nao wanaweza kuanzia hapo hapo wakatufunga mara 4 kuanzia mechi ya hiyo tarehe 8. Kwa hiyo twende tukijua tunaenda kucheza na mpinzani mgumu, tufanye kila njia. Anayeweza kuomba aombe, anayeweza kufanya anavyoweza afanye ili tushinde ile mechi.
Sasa nakushukuru sana mchungaji.
Asante sana. Bwana, napenda kukuambia bwana, karibuni sana. Tuko chini ya uongozi mzuri sana mwenyekiti wetu Mzee Kabweha. Ni mzee ambaye anajitahidi kutuunganisha wana Yanga, wana Simba, kutoa maoni yetu bila kuwa na pingamizi lolote. Mtu hazuii hapa kutoa maoni yake, lakini utoe kwa staha, usitukane mtu, usimvunjie mtu heshima yake. Kwa hiyo na washauri sana ndugu waandishi, mfike kutuhoji. Kijiwe cha Mzee Kabwera kiko vizuri sana.
Asante sana.
Asante sana.